Viongozi wa dini ya Kikristo mjini Mombasa wamewataka majaji watatu wa mahakama kuu walioidhinisha kujisajili kwa mashoga na wasagaji kustaafu, wakiwashutumu kwa madai ya kupotosha jamii haswa kizazi kijacho. Viongozi hawa wa dini ya Kikristo wamesema kuwa ingawa ushoga na usagaji ni haramu nchini, majaji hao waliamua kukiuka mwongozo wa sheria. Wameendelea kusema kuwa huu ni upotovu wa kizazi cha baadaye kulingana na dini na hata utamaduni wa Afrika.
We are calling upon our president to push for amendments of the Kenya Constitution to ensure immorality may not be promoted. This call follows the Supreme Court ruling in the case of National Gay and Lesbianism Human Rights Commission. And if possible, we ask for the redress of the Supreme Court for full house for a clear mandate from the majority of the bench.
We are afraid that if we allow this vice to continue, then the life of our children are in jeopardy, right from primary, secondary, tertiary, and the universities will be in a problem. We are going to lose a generation which we are going to steer this nation.
Wawakilishi hawa wa Sauti ya Wakristo nchini wamesema hatua hizo zinachangiwa na shinikizo kutoka bara la Magharibi na matokeo yake yangekuwa kuwapotosha vijana nchini. Aidha, waliihimiza serikali kukataa uamuzi wa kukubali shirika la mashoga nchini.
As Kenya Christian Voice, we want the nation to know that the so-called Kenya National Gay and Lesbian Human Rights Commission is entirely funded by Western foundations. It raised next to no funds in Kenya. It is a creation of the West, planted here to corrupt our nation and our youth in totality, to create evil spiritual atmosphere in Kenya, which are open door for curse to our nation.
I would urge His Excellency the President to go by a legislation to lobby for the legislation in the parliament, because he has the numbers, so that the Supreme Court may be recalled back so that they can debate about it, so that a fair judgment may be given, so that to protect the registrar of societies.
Pia wametangaza maandamano ya amani siku ya Jumatatu tarehe 6 mwezi huu wa Machi katika kaunti tofauti na viongozi wa dini tofauti kulalamikia uamuzi wa mahakama.
Kenya Christian Voice will also be holding a prayer walks in the various counties in Kenya, with a climax at the Nairobi offices of KNG and LHCR in Arboretum Drive in Nairobi. We are going to start also ours here in Mombasa, which we will do that with other religious leaders from different denominations on Monday.
This law that was passed by the Supreme Court, we say no to it and we don't marvel at it, so we wait for a further redress as it may be so.
Haya yakitokea baada ya mahakama ya upeo kukubali usajili wa shirika la mashoga na wasagaji kama shirika lisilo la serikali ili waweze kutambulika nchini. Mariam Bashir, Runinga ya Ebru.